Hana ufahamu wa neno la Mungu. Kwa hiyo leo nataka tujifunze kule kufanywa upya nafsi zetu, zile akili zetu, ili tuweze kuyadhihirisha yale mapenzi ya Mungu. Mtu mwenye ufahamu ni mtu mwenye uwezo wa kuunganisha mambo yaliyotawanyika yakaleta maana. Ufahamu ni understanding. Kwa hiyo unaweza ukawa na knowledge kubwa tu, ukawa na knowledge ya mambo mengi sana, lakini yale mambo hayajaunganika ili yaweze kuleta maana, yaweze kuapply kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo knowledge ni hatua moja, lakini sio muhimu sana kama ilivyo understanding. Kwa hiyo tunajifunza neno ili uweze kupata not only understanding, uweze kupata very deep understanding ya neno la Mungu. Ukishapata ile deep understanding ya neno la Mungu, ndiyo itakayo determine maisha yako. Maisha yako yataelekea mwelekeo wa akili zako, wa mawazo yako, wa nafsi.